Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال جل شأنه: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الآية. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: أنفق أنفق عليك. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: اللهم أعط منفقا خلفا وممسكا تلفا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, turejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo kwamba amekuwa akitupa, zile tulizozijua na nyingi ambazo kwamba hatukuzijua. Letu sisi kama Waislamu bal kama waumini ni kujiweka katika maqamu shukr na maqamu alhamdi katika kila wakati, tukawa tunaregesha shukurani kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale tutakuwa ni wenye kupata ile ziada ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiahidi kwa waja wake ambao kwamba watakuwa ni wenye kupata neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye wakaweza kuzishukuru neema kama zile. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, la in shakartum la azidannakum, lau mutanishukuru kwa zile ambazo kwamba nimewapa, basi la azidannakum, na mimi nitawazidishia kuwazidishia. Tukirudi katika mada yetu ambayo tulibakisha katika khutba ya wiki iliyopita, ambayo ni mada inayozungumzia kuhusu asbabu rizq, sababu ambazo lau mwanadamu atasimama nazo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia kwa njia tofauti tofauti. Isipokuwa shida kubwa ambayo kwamba tuko nayo sisi kama Waislamu ni kwamba tumeacha ile njia ambayo kwamba ndiyo njia sahihi, njia tuliowekewa na Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah, njia tulioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na tukarudi kushika njia ya nufus zetu, tukarudi kushika njia ya hawa zetu, tukarudi kushika njia ambazo kwamba tumepambiwa na ad-dunya al-gharur na ash-shaytanu rajim. Ndio pale ukakuta kila siku tuko katika malalamiko, kila siku tuko katika malalamishi, mambo yameharibika, maisha yamepanda, pale kumeenda kombo, pale kumeenda makosa, pale kumeenda hasara. Lakini shida na sababu ni kwamba sisi hatukufuata zile njia za kisawasawa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza. Lau kama tutazifuata njia kama hizo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa dhamana ya mambo yetu kutengea biljumla, na haswa jambo la riziki kama ambavyo tulieleza katika khutba iliyopita na kama namna ambavyo tutagusia katika khutba ya leo kwa taufiki na taisiri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tulitaja kwamba moja katika asbab kubwa za kukupa wewe riziki ni kutawakkal ala Allah. Tukaeleza kwamba waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, Atakayeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa na kiuhakika, basi Mola Jalla wa Ala anamtosheleza. Tukataja vile vile sababu ya pili ni silatu rahimi, kuunga kizazi, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutuambia kwamba yoyote ambaye atafurahishwa na kuenezewa na kuengezewa na kufunguliwa katika riziki yake, basi naunge kizazi chake. Tukaeleza kwa kiasi ya taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikia. Sababu ya tatu ambayo kwamba ni miongoni mwa asbab za kumfungulia Muislamu riziki zake, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni al-infaqu fi sabilillah, ni kutoa na kunyosha mikono na kufungua moyo wako na kukata tabia ya uchoyo, ukawa unanyosha mikono yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ukifanya jambo kama hilo itakuwa umejiweka katika percentage kubwa ya kwamba wewe riziki yako iwe sawasawa, riziki yako ibarikiwe, riziki yako iwe nyingi, riziki yako ifunguliwe. Kwa nini isiwe namna hiyo inapokuwa mwenye kutuambia maneno haya ni Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wa inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakhalifu ahadi ambayo kwamba anampa mja wake, kwa sababu hakumuumba kumdhalilisha, hakumuumba kumdhulumu, hakumuumba kumnyanyasa, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi katika ulimwengu kama huu atupe raha ndani ya hii dunia kutoka leo na mpaka kesho, siku ya hisab na siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja atahitajia neema ile ya milele, furaha ile ya milele ambayo tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie tuwe ni waja ambao tutapata neema na furaha ya milele siku kama hiyo insha Allah. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotoa ahadi haikati, anapotoa ahadi wala haikhalifu. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Mola anasema wama anfaqtum min shay'in, na chochote ambacho kwamba mtakitoa katika kitu chochote, basi ahadi ni hii inayokuja. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fahuwa yukhlifuhu, yeye hukupa badala, yeye hukupa badali ya kile kitu ambacho kwamba umekitoa, na kile ambacho unapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, fahamu hicho ni kizuri zaidi, hicho ni cha kheri zaidi, hicho ni cha baraka zaidi kuliko kile ambacho kwamba wewe ulikiona kwamba hiki ni changu mimi na nimechuma mwenyewe, na hiki ndicho ambacho kwamba nimefanya na nikapata kupitia kwa nguvu zangu na kazi yangu. Lakini jaribu kukitoa kitu kama kile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa njia ya kumuonesha mtu yoyote, sio kwa njia ya malengo mengine yoyote. Lengo lako na mtu unayemuonesha awe ni Mola Jalla wa Ala Subhanahu wa Ta'ala. Toa kile ambacho kwamba uko nacho katika mkono wako, toa kile ambacho kwamba umemiliki katika mfuko wako, umpe mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kiasi ya mali ambayo unaweza kupeleka msikitini upeleke, kama ni kiasi ya mali unaweza kupeleka madrasa upeleke, kama ni kiasi ya chochote unachoweza kusaidia talabatul ilmi uwasaidie, kama ni kiasi cha chochote ambacho kwamba unaweza kumsaidia Muislamu ambaye kwamba ni dhaifu msaidie. Baadaye uende zako kama unavyosema, tenda wema na uende zako, ambapo unayemfanyia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakubali ufanye wema halafu uende zako na yeye asikulipe, lazima atakulipa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema chochote ambacho kwamba utakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa yukhlifuhu, yeye hukupa badala yake, yeye hukupa iwadhi yake, yeye hukupa kizuri zaidi. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatwambia, anfiq unfiq alaik. Katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba toa na mimi nitatoa kwa ajili yako, wewe peana na mimi nitakupa wewe. Ambapo leo mwanadamu atakuwa na fahamu mzuri, atakuwa na akili mzuri, unapotoa chochote kumpatia Muislamu au unapotoa chochote kumpatia binadamu, fahamu wewe umekuwa ni sababu ya riziki ya yule mtu. Sasa hebu fikiria inapokuwa fulani amepata riziki, lakini riziki yake Mwenyezi Mungu ameiandika kupitia kwa mkono wako wewe, ndio umekuwa njia, wewe ndio umekuwa mkono, wewe ndio umekuwa manake go down Ya riziki za watu fulani. Hii ni kheri kubwa ambayo kwamba utakuwa umejifungulia, na hili halipatikaniwi mpaka pale utakapoweka katika moyo wako na utakapoweka katika akili yako kwamba mimi lazima nitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nafaa kuwa ni sababu na ni njia ya riziki za watu kupitia katika mkono wangu. Unachopata kitoe, unachopata peana, unachopata tasaddaq. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ataleta riziki za watu katika mikono yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapeleki riziki za watu katika mikono ambayo kwamba riziki kama zile zikifika zaziwiliwa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kila mmoja apate riziki yake. Na Mwenyezi Mungu riziki haiteremshi kutoka mbinguni ikakuangukia nyumbani, bali utakuta imetoka kwa hapa, imepita kwa njia hii, imepita kwa hapa. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, kama mu'min, ukitaka uwe ni sababu ya riziki za watu unaweza. Sababu yake ni hii kwamba wewe unapenda kugawanya, unapenda kutoa, unachopata wapeana. Basi ukijiweka katika makamu kama haya, ndio Mwenyezi Mungu akakwambia anfiq unfiq alayka, wewe toa nami nitatoa kwa ajili yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua huyu nikimpa atapeana kwa wale ambao kwamba nafaa kuwapa, ambapo wale unaowapa vile vile siseme kwamba mimi ndio mruzuku wenu, wao amewapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna alivyokupa wewe, kwa sababu wewe hukwenda kwa Mwenyezi Mungu akakunyosha mkono wake akakupa kitu kama kile. Kimekuja kwa sababu, kimekuja kwa asbab, kimekuja kwa njia tofauti tofauti, lakini wewe lako ni kwamba ujiweke kuwa wewe ni njia, kwamba wewe ni mkono, kwamba wewe ni sababu ya wale wengine kuruzukiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema toa na mimi nitatoa nikupe wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama katika kutueleza kwamba wale ambao kwamba wanatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaruzuku daima, wa bilaks, na kinyume wale ambao kwamba hawatoi kila siku huwa wako katika matatizo. Kile ambacho kwamba umekiweka nyumbani hutaki kukitumia, basi utatiwa kaburini, kitatumiwa na watu wengine. Fahamu chochote ambacho kwamba kiko katika mfuko wako, chochote ambacho kwamba umekiweka umekifindika na umekiweka umekifungia katika masanduku ambayo kwamba ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, umetia katika sanduku kisha umetia kufuli ambayo kwamba funguo zake hubebwa na mabonsaa 100 kwa ajili ya hiyo funguo yako moja. Fahamu hizo si zako ya Muslim. Kesho utatiwa kaburini, watu wataanza kutafuta mafunguo mpaka watakapozipata, pengine wasipate funguo zenyewe, waende wakavunje sanduku ambalo kwamba mwenyewe ulikuwa umelitia kufuli. Lakini ili usibakie katika hali kama hiyo, jitahidi kesho nikifa inshallah nisiwe kwamba nimeacha mali yangu ambayo kwamba sitojua kwamba yatapitia njia gani. Na unapotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa badali. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuna malaika kila siku wanamwombea dua Muislamu mwenye kutoa, anamwambia Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan, e Mola, na kuomba umpe yule ambaye kwamba anatoa, umpe khalaf, yani umpe badala, umpe zaidi, umpe mzuri, umbarikie, umpe kikubwa zaidi kuliko kile ambacho kwamba amekitoa. Wa'ti munfiqan wa'ti mumsikan talafan, na umpe yule ambaye kwamba amezuia, yule ambaye kwamba hataki kutoa, yule ambaye kwamba ni mchoyo, yule ambaye kwamba ana ubinafsi, wacha kupatia mtu mwingine, hata yeye mwenyewe ni bakhili ya nafsi yake, hali yeye mwenyewe, kwa sababu hakuzoea kutoa, kwa sababu anachokipata yeye ajua kupata tu, hajui kutoa. Ndio hayo tunayosema kwamba Mwenyezi Mungu anasema mpe yule ambaye kwamba hatoi. Malaika wanaomba dua kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mpe yule ambaye kwamba hatoi, mpe uharibifu, mpe ubadhirifu, mali yake yaharibike, mali yake yapotee, mali yake yapigwe na maafa, yaweze kuzambaratika na yaweze kupotea mali kama yale. Ni kwa nini ya Muslim uweke mali yako mpaka yapotee? Ala alaqali kama hupeani kwa watu wengine, tumia wewe mwenyewe, pamoja na kuwa kile unachopeana kwa mtu mwingine ndicho ulichokifungulia account baina yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, umekiweka, lakini unachotumia mwenyewe kile huwa kimekwisha. Basi hata afadhali kiishe kwamba umetumia mwenyewe kuliko kuweka kuweka kuweka, kesho umekata roho, mali kama yale yaenda kwa njia pengine ambazo kwamba hutoziridhia wewe mwenyewe. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Mara moja alichinja mbuzi nyumbani kwake, akiondoka akamwambia Nana Aisha, fanya kusarifu huyu mbuzi ambao kwamba tumemchinja. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akaenda na safari zake, akirudi amwambia Nana Aisha, ma faalti bishah, umefanya nini? Umemfanyaje huyo mbuzi? Nana Aisha amwambia, ya Rasulullah, ile dhiraa moja nimetoa na ile nyama nyingine ni hii hapa nimeibakisha. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, bilaks, ile unaosema umetoa ile ndio ulioiweka, hii ulioiweka ndio iliyopotea. Yani kile ambacho kwamba wapeana sadaka, usione kwamba umetoa, ile umeiweka. Ukipata shilingi 1000 toa shilingi 200, uweke hazina, uweke bank, uweke account baina yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kile ambacho kwamba wakichukua ukaenda nacho kwa Gulf, ukaenda nacho kwa account yoyote ile, fahamu ile hujaiweka, ile ni baina almaut wal haya, ile ni 50-50, hujui utairegelea tena ama ukitoka tu pale kuiweka, pengine malakal maut ndiye alikuwa akusubiri ufanye instruction yako ya mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah atupe umri mrefu na atupe amal salih katika umri wetu ambao kwamba anatupa. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anampatia mja ambaye kwamba anatoa kwa ajili yake. Kwa hiyo moja kubwa katika asbabu za kutupea sisi riziki ni kule kunyosha nyosha mikono. Fanya mikono yako iwe ni mepesi, usifunge mkono wako katika shingo lako, kama anavyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usiofanye mkono wako kwamba umefunga kwa cheni katika shingo yako. Maana yake ni ishara ya kwamba wewe hujui kunyosha, wewe umeufunga masaa yote. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao kwamba tunaweza kunyosha mikono yetu kwa ajili yake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Jambo lingine miongoni mwa yale ambayo kwamba yanahitajika Muislamu ayafanye ili itufungulie katika riziki zetu ni al-i'tina bidhuafa, kuwaangalia wale watu ambao kwamba ni madhaifu, watu ambao kwamba ni masturi ilhal, watu ambao kwamba hali zao manake haziwatoshi, ni watu ambao ukiwaangalia unawajua kwamba hawa ni madhaifu. Ukijitahidi na ukiweka katika akili yako kwamba mimi Mwenyezi Mungu ameniweka katika ulimwengu, japokuwa mimi mwenyewe sina, lakini kuna watu ambao kwamba ni duni kuliko mimi. Kwa hiyo mimi lazima niangalie kile ambacho kwamba nikikipata nitaweza kunyosha kwa wale ambao kwamba ni madhaifu kunishinda mimi. Ukiwa na hali kama hii, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekupa ahadi kwamba wewe ukimwangalia dhaifu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru, atakuruzuku kupitia kwa wale ambao kwamba ni madhaifu. Yule sahaba mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, amwambia, ya Rasulullah, kuna mtu ambaye kwamba yeye yuwatawala watu au yuwawahami watu, yani ishara ya kwamba kuna mtu ambaye kwamba yuwaangalia watu, yeye ni nadhirul qaum, yeye ni mtu wa kuangalia kikundi fulani katika watu, yeye ndiye anayewasimamia, riziki zao zinatokamana na yeye. Huyu sahaba amwambia, ya Rasulullah, huyu mtu ambaye kwamba atakuwa namna hii ni sawasawa na yule ambaye kwamba yeye hana kazi yoyote, yuwala peke yake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia, thakilatka ummuka ya ibna ummi Saad. Nani anaitwa Saad. Thakilatka ummuka, hili ni neno ambalo kwamba Waarabu wanatumia kama kumkaripia mtu, kama kumpa intibah. Kuna maneno makubwa ambayo kwamba nataka kuambia sasa yashtukie. Ambaye ya Saad, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhafaikum, je, nyinyi mtanusuriwa au mtaruzukiwa isipokuwa ni kwa ajili ya wale madhaifu wenu ambao kwamba mwaangalia? Ishara ya kwamba yule ambaye kwamba anawaangalia madhaifu, yule ambaye kwamba anawaruzuku madhaifu, yule ambaye kwamba ana hamu na madhaifu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotaja, hujalia riziki za wale madhaifu zikapita katika mkono wake. Na je, kunawezekana zipite riziki za watu katika mkono wako na wewe kwako ziondoke, iwe ni habaa manthura, hukupata kitu? Kalla, Mwenyezi Mungu hawezi kukufanya wewe ni sababu ya riziki za watu kisha wewe ikawa hakukupa riziki. Ni ishara ya kwamba unapokuwa wewe ni sababu na ni njia na ni mkono wa watu kula na kunywa, basi wewe utakuwa ni tajiri kuliko wao, maanake riziki zote zitapita kwako na utawagawanyia kwa kiasi ya kila mmoja alivyoandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo al-ihsan Ila dhuafa, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, hamtonusuriwa wala hamtoruzukiwa isipokuwa ni kwa ajili ya wale ambao kwamba ni madhaifu wenu. Madhaifu ni aina nyingi, ima dhaifu ambaye kwamba ni mtoto mdogo, au dhaifu ambaye kwamba hana hali ya riziki, au dhaifu ambaye kwamba ni mtu mzima, au dhaifu vile vile hata kama ni mnyama. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yote haya ameyaweka katika daira au katika kundi la madhaifu. Ndio katika hii hadithi nyingine akasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, laula shuyukhun rukka wa atfalun rudda wa bahaimu rutta lasubbat alaykum aladhabu sabba. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuhifadhi na majanga. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema laula shuyukhun rukka, lau si wale wazee wakongwe ambao kwamba wameinama, yani washainama migongo, ni kwamba ule ambaye ataanza asfala safilina, jambo la kwanza ni kuinama, mgongo wake unainama. Unapofika miaka yako 70 na 80, sasa mgongo waanza kuinama. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema lau si hao watu wazima ambao kwamba tayari washainama, wa sibyanun rudda au atfalun rudda, na wale watoto wadogo ambao kwamba wananyonya, wa bahaimu rudda, na wanyama ambao kwamba wanaenda kulisha, la subbat alaykum aladhabu sabba, mungemiminiwa, au la subba alaykum aladhabu sabba, mungemiminiwa adhabu. Kumiminiwa manake kwa mfululizo. Hii ni ishara ya kwamba hal tunsaruna illa bidhuafaikum. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema hamnusuriwi nyinyi, ile nusra mnayoiona katika ulimwengu, mkaona mmetulia, mkaona mmestarehe, mkaona hamna majanga, mkaona hamna matatizo, roho ziko sawa, hazina dukuduku, tunaweza kuja msikitini na kuswali kwa amani, tunaweza kufanya ibada zetu hali ya kuwa hatuna hofu kwamba nyuma kutatokezea jambo lolote. Basi sababu ni hawa madhuafa ambao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ima watu wazima au watoto wadogo ama wanyama. Vile vile riziki zetu zinatoka kwa hawa, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum. Je, nyinyi mnanusuriwa ama mnaruzukiwa isipokuwa ni kwa ajili ya hawa ambao kwamba ni madhaifu? Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi, kama unataka sababu yako ya riziki iwe kubwa, fungua njia zako ziwe nyingi katika kuwanusuru wale ambao kwamba ni madhaifu, na katika kuwanusuru wale ndio sababu ya kujinusuru wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni waja ambao tutaweza kusikiliza na kufuata. Jambo lingine na kumalizia katika sababu ambazo kwamba zamfanya mwanadamu afunguliwe katika riziki ni kutoka na kuhama na kugura katika mji ambao kwamba riziki yake anaiona ina shida shida kidogo, utoke uende katika mji mwingine, kwa sababu inaweza ikawa riziki yako katika mji ulioko imefungika fungika, kumbe riziki yako haiko hapa, iko mahali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Sasa sababu yake kubwa ni wewe mwenyewe utaharak, pale utakapochezesha akili yako, pale utakapoizungusha akili yako, hapa mambo yameharibika, mambo hayafunguki, mambo yamebanika. Piga fikra zako na upige hisabu zako, ni wapi utakwenda uangalie biashara ambayo kwamba imenyoka kule, na ujaribu na uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kutoka na kuenda katika miji mingine kwa ajili ya riziki, kule ndipo kulipo na riziki. Yani hii ni moja katika asbabu za riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Mtu ambaye kwamba anagura anatoka katika mji wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu, unapotoka katika mji wako, toka kwa ajili ya kwamba mimi natoka hapa na kwenda katika mji mwingine kwenda kutafuta riziki. Riziki ninayoitaka nataka iniwezeshe mimi kubakia katika ulimwengu huu ili niweze kumwabudu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi ya ziada inavyowezekana. Natoka katika mji kama huu niende kule katika mji mwingine nikatafute riziki, riziki ambayo kwamba itaniwezesha mimi kuwasimamia hawa ambao kwamba ni madhaifu, kuanzia watoto wangu, kuanzia bibi yangu, kuanzia wazazi wangu, kuanzia majirani na mpaka wale ambao kwamba hali zao ni dhaifu niweze kuwasaidia. Hii ndiyo maana waman yuhajir fi sabilillah, mwenye kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifanya jambo kama hilo, Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuambia yajid fil ardi muraghaman kathiran wa saa. Utapata kule Saidina Ibn Abbas anasema saa ni albastu fi rizq na sia fi rizq, kufunguliwa katika riziki.
Utapata sababu tofauti tofauti ambazo kwamba katika mji wako hukuziona. Kule umeona mambo, kumbe kuna na hii, kumbe ukifanya hii kuna na njia fulani ndani ya hii inaweza kufanyika. Kona kona zile ambazo kwamba zitaleta riziki nyingi nyingi zimejazana. Almuhimu ziwe ni njia za halali. Kwa hiyo hakuna ubaya wala hakuna shida wala hakuna matatizo kutoka katika mji wako kwenda katika mji mwingine kwa sababu ya kutafuta riziki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa hali ndivyo ilivyo katika zama hizi za leo, wengi katika sisi wacha walioko nje, hata hawa ambao kwamba tuko msikitini, wengi wao kwao si Nairobi, wa kwanza wao ni imamu anayezungumza. Kwa hiyo ni hali za kawaida mtu kutoka katika mji wake kwenda katika mji mwingine kwenda kutafuta riziki ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kwa aya ambayo tumeisoma, waman yuhajir fi sabilillahi, atakayegura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajid fil ardi muraghaman kathiran wasaa, kule atapata ardhi ambayo kwamba itamfungulia yeye sababu za kupata riziki, riziki ambazo kwamba zitamwezesha yeye tena kumpa tena sababu za riziki. Pale utakapofanya riziki kama ile, ndio sababu ya madhaifu kula, ndio sababu ya dhuafa kupata, ndio sababu ya watoto wako kuinuka kwa hali mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe ni waja ambao tuweza kusikiliza mazuri na kuweza kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.